Letu kimvuli chetu, jua letu kimvuli chetu, jua letu kimvuli chetu.
Sasa Sawa kabisa. Kivuli, sawa kabisa. Nataka nifahamu hasa umekuwa ukiwasaidia machaa wengine ambao sometimes wanakuja lakini kuna misingi wanakuwa wanaikiuka. Unawaelekeza bwana, fanyeni hiki, fanyeni hiki. Wanakuelewa lakini sio mambo unawapa pia.
Kwenye maisha huwezi kuwa kila mtu unamuelekeza.
Yeah, sure.
Jielekeze mwenyewe kwanza, alafu ndo baadaye uangalie unafaa kumuelekeza mtu. Huwezi kumuelekeza mtu kwenye maisha sikufanya hivi. Mtu anavyoamka ndo mwenyewe kashaamua kujielekeza hivyo.
Sawa kabisa.
Na wewe unavyoamka ndo ushaamua kujielekeza hivyo. Wewe unaweza kunielekeza?
Ni vigumu sana.
Sasa kwa nini uniambie mimi niwaelekeze wenzangu?
Unakuwa lazima kidogo ufikirie mawili matatu kwanza.
Nifikirie nini? Siwezi kumuelekeza mtu kwa mimi natafuta nielekezwe. Mimi mwenyewe namtafuta mtu wa kunielekeza. Na kwaje mimi tena nakuwa mwalimu kwa wenzangu? Lini nimeweza kusoma mpaka leo niwe mwalimu kwa wenzangu?
Okay. Nimekuona pia hapo na kinywaji pia, nataka kwanza nifahamu kwanza hiki.
Hii kampuni yangu kubwa kabisa wine. Hii ni kampuni yangu. Kwa hiyo lazima nikiwa kwenye matangazo ikae mbele.
Oh. Doto, unaangalia nini hasa unapo?
Kama unapopendaga kampuni yangu ya GNM Cargo.
Oh.
GNM Cargo huku ndio na kampuni ya wine.
Safi sana. Unaangalia nini kufanya kazi na kampuni yote ile, kuingia nao mkataba, lazima una vigezo gani hasa?
Hakuna vigezo zidi ya pesa tu. Vigezo ndio unaanzisha kampuni. Wewe umerogwa nini? Vigezo ndio unaanzisha kampuni. Watu wanataka pesa tu. Awe mjanja awe mwongo atajua mwenyewe.
Yeah.
Mimi ni influencer. Mimi kazi yangu kumhamasisha tu. Yeye ndo kajitambulisha na vibali basi. Ina maana mimi ujue, unaona sisi ma influencer, sisi tuko pande zote. Tuko kipande cha kuisaidia serikali, tuko kipande cha kukusaidia biashara yako. Ina maana hata ukiwa muongo unatafutwa, mimi nitapokuposti tayari.
Yeah, sure. Sawa sawa kabisa.
Kwa hiyo ukija kwangu jipange uwe mtu mwema. Kwa sababu mimi maneno yangu mawili dunia nzima inaangalia.
Unaelewa.
Kwa hiyo sisi tuko kote kote kukusaidia biashara yako ipate watu na kukusaidia watu wakuone mtu mwema. Sawa?
Sawa kabisa. Umekuwa ukiwaelekeza wasomi kuhusu namna ya haya maisha. Sasa wakati mwingine ukawa na elimu pia lakini ukashindwa kusurvive kwenye maisha. Na wengine ambao wamekuwa wakikuelewa na wengine pia hawakuelewi. Ndio tunataka uzungumze kidogo kwenye hilo.
Ngoja nikwambie, kwenye maisha huwezi kumuelekeza mtu, narudia tena. Si tumetoka huko huko.
Yes.
Wewe unaweza kumuelekeza msomi sasa? Mtu ushaambiwa msomi, unawezaje kumuelekeza?
Labda anakuja.
Msomi anakubaliki awe wa mwisho.
Watu wanabishana sana kwenye hilo.
Msomi anakubaliki awe watatu au wa pili. Msomi si anakubaliki awe mbele tu atuelekeze sisi. Sasa kwa nini unataka kunigombanisha na wasomi? Mimi wasomi nawapenda, wasomi ndio wamefanya nivae mashati mazuri nipendeze. Wasomi ndio wamefanya niweke nywele matuta. Kwa nini acha kunigombanisha na wasomi? Wasomi oye! Wasomi hai, no conclusion. Na leo kama sikosei mdogo wangu Garabia na graduation yuko Mlimani City.
Oh.
Ananipigia sana anasema muda si rafiki. Si unajua huku na mambo ya kazi, mambo kidogo ya sekta, mambo ya kibinafsi, mambo ya kitaasisi.
Sawa kabisa.
Nimemwambia mdogo wangu nitawahi lakini naona nitachelewa.
Doto, nataka napata zinakukosti kiasi gani sasa? Mbona kama yenyewe kabisa hiyo.
Wewe bwana ushaanza maneno, wewe mnafiki. Kwa nini uniambie kama yenyewe?
Hii imeona inang'aa hii mwenyewe.
Na mimi siwezi kukwambia, na nyamaza kimya, tuendelee. Wewe ndo wewe jibu na wewe comment zako.
Ila pesa ndefu.
Sijui. Weka kidole chako kama kijaungua. Maana sababu ukishika lazima uungue kwa sababu ni madini.
Usiniambie.
Sijui. Si hujazoea kuvaa.
Nataka nifahamu,
Acha hata mkiniona mshamba, maisha yanayotokea unayajua. Niache hivyo hivyo ninayofanya, nione mjinga, nione zoba mimi. Maisha yanayotokea ukihadisiwa, yaani unifuatilii tena, unaacha kabisa, unarudi kijijini. Kwa hiyo ninayofanya niache kwa umri nilokuwa nao.
Sawa kabisa.
Kwanza siamini kama saizi wewe ungeniangalia hivi. Kichogo bichwa box wewe.
Okay. Tunataka nifahamu, wewe na Manara pia mmekuwa ni watu ambao mnashirikiana sana kwenye mambo mengi sana ya kifamilia, kwenye michezo pia na nini. Unapoona Manara wakati mwingine anaposemwa semwa na nini, kwa upande mambo yanaenda tofauti. Mnaongea mambo gani hasa na yeye?
Mdogo wangu habari gani za kuniuliza bwana? Kwenye maisha mtu yote lazima asimangwe. Hata uwe mwema, uwe mfanya mpiga ibada, uwe pasta, lazima ukitoka pale kuwahubiria watu ukiwapa kichogo wanakusema. Sasa kwa hiyo hivyo vitu vya kawaida kwenye dunia. Nashangaa mtu kusema wakati mimi ndo kila siku nikiamka watu wako midomoni mwangu, jina langu wanalo kwa mabaya kwa mazuri. Kwa hiyo siwezi kushangaa watu nikiona wanafarakana, ni jambo la kawaida kwenye kutafuta pesa huko. Kwa mimi mtoto wa mjini naenda kutafuta pesa. Yaani watu ukinichukia mimi ina maana nimekuzidi kitu, pesa au nini, au kuna kitu tunakitafuta ili kionekane.
Sawa kabisa.
Hivyo tuwezi tukagombana ghafla tu.
Sawa kabisa.
Labda tunatafuta pesa au kuna kitu tunakitafuta kionekane, ndio mipango ya mjini. Lakini siwezi kumjaji huyu nani huyu nani, kila mtu na maisha yake.
Yeah, sure.
Duniani kila mtu mkorofi. Kila mtu mkorofi duniani. Sawa mdogo wangu, hata wewe mkorofi ukiingiliwa kwenye maisha yako.
Nabadilika hapo hapo.
Lazima ubadilike, ugali wako unapotea, mambo mengi ya kidunia.
Lakini na sure.
Hata mimi si unaniona? Changamoto nyingi nakutana nazo kaka yako, lakini navumilia kwa sababu najua nilikotokea hawa hawajui.
Sawa.
Kwa hiyo mimi mtu akinitia singi, akiongea lolote mimi kwangu ndo nachekelea. Naona nimeshiba. Yaani mtu akinipa neno baya kwangu shibe.
Sawa, nyi wanahabari wadogo zangu. Maana wanahabari sasa hivi mnanitafutia sababu tu. Mnipandishe basi la kijani. Wewe lo. Wanahabari.
Lakini kwenye hili, lakini sio kwa ubaya, lakini kwa uzuri, lakini kuhusu Mwijaku ambavyo alijuzi amemsema kakako yule.
Mdogo wangu, ngoja nikwambie, haya mambo hutakiwi kwenye maisha. Kila mtu anatafuta riziki yake, ndio narudi pale pale. Kwa hiyo duniani hakuna sosemwa, hakuna sogombana na mwenzie. Sawa? Kwa hiyo tunaendelea na maisha yale yale ya kawaida kila siku. Yalopita yamepita. Kuna mazito yamepita kushinda haya mliyosikia juzi. Kwa hiyo hamwezi kuling'ang'ania jambo wakati kuna majambo yamepita mazito nyuma huko. Haya si kama vile maji ya kunywa.
Namsamehe bure Mwijaku kwenye hili.
Mdogo wangu, kwenye maisha hutakiwi kumjaji mtu wala kumfikiria kwa nini kagombana. We nani? Sawa. Leo akipatana. Haya, leo wewe wanakushabikia kwenye mitandao ya kijamii. Wewe kwa nini wewe unagombana na mzee wetu sijui nini? Hakuna. Waache wote wale wakubwa. Wote wale wakubwa. Yule mdogo yule kaka yake. Kwa hiyo wote wakubwa. Kwa hiyo waache wenyewe watakuja watapatana, vitu vya kawaida kwenye jamii.
Kabisa.
Hatuwezi tukashangaa mainfluencer kama sisi. Sawa bwana, hao watu wa mitandaoni kama sisi. Ni vitu vya kawaida kwenye dunia.
Sawa kabisa.
Ndio maana narudia tena, labda kuna kitu wanakitafuta kionekane au labda wanatafuta pesa. Hivyo. Kwa hiyo sina la kuongea baya. Mimi ni mwanamichezo, mimi ni mwanaharakati, mimi ni msanii, mwanatasinia, yote yangu.
Hapo hapo kwenye
Nakutana na watu wengi. Sawa, mimi ni influencer.
sawa kabisa.
Kwa hiyo mimi kote kote nawapenda wale.
Hapo hapo kwenye
Niwaone kila siku kwenye mitandao ya kijamii.
hapo hapo kwenye hapo hapo
Niwaone faraja zao, ndo kama hizi tunafurahi duniani.
sawa kabisa.
Hutaki kuongea baya. Kwa nini uongee baya?
Lakini hapo hapo kwenye kujuana na watu wengi na hivyo Diamond pia amekuwa ni kama mdogo wako ambaye umekutana naye pale Wasafi siku nyingi ukienda,
Sababu yangu inaonekana jamani, maana watu mnasema go mzee umekufa.
inaonekana vizuri.
Hata yeye mnaniambia mimi nimekufa, oh nimeuza, nimefilisika. Kwani nishakuaga na hela lini? Lini nishakuaga na hela? Washamba nyinyi bichwa boxi. Vichogo virefu kama ndege mnana. Oh Dotto umefilisika, zilikuwa nne huku na huku. Lini nishakuaga na hela? Ushakuniona ukaambiwa hii eneo langu? Ushakusema hii sheli yangu, haya maduka yangu. Acheni ushamba nyinyi. Vijiba vya roho kweli, riziki mwanzo wa chuki. Hizi hapa zipo tu ndani. Nikichoka nauza si zangu. Kimfacho mtu chake. Au ushakwambiwa mimi nina ofisi natengeneza hela? Wewe ushawahi kuizoea hela? Hela inazoeleka. Haya, ngoja nikupe hela uikatae. Shika basi mlingoti huu hapa, kataa basi. Vichogo nyinyi. Hela inazoeleka. Mtu akija na hela anachukua. Mimi jampu jampu no position, mfanya biashara, mwekezaji. Unajua maana uwekezaji? Yaani ulikonunua kaja mtu kakupandia dau umeuza, ndio uwekezaji. Kwa hiyo kichogo kama wewe ukija na elimu yako si una masters na kuuzia. Toka na masters yako, kavae uonekane.
Mdogo wako jana, Diamond jana bwana kapostiwa bango la kuachwa na Zuchu bwana. Akasema nilikutana na kakaangu.
Bana, mdogo wangu ngoja nikwambie, kwenye maisha usifate mambo ya watu. Tumetoka huku kwa mzee wetu, nimekupangueni. Unakuja tena kwa mdogo wangu.
Kwa mazuri lakini kwa mazuri.
Hakuna watu sawa, watu hawagombanagi. Watu wanatafuta attention ya kimaisha. Hakuna anaogombana.
Oh, so ugomvi.
Narudia tena, nyie wanahabari wadogo zangu.
Yeah, sure.
Hakunaga anaogombana kwenye hii dunia. Nchi ina amani ya kutosha. Watu tu wanatafuta nini?
Oh.
Nimekwambia hapa kwa Kiingereza nini?
Attention.
Attention, this is attention. You know attention, some people die. This is surprise, you know? Attention. Again, to repeat. Again, attention.
I get you.
Again, repeat again, attention.
Attention.
Okay, thank you very much.
Tumalize na hili Dotto.
Nakukubalini tena ndugu zangu, mmenipata mpaka huku. Mnajua hapa mnakuja kuchukua maneno kuntu mpate followers. Sasa huyu blani Mchaga huyu, muangalie fanani.
Tumalize Dotto, tumalize na hili. Wadogo zako sasa hivi wengi wamekuwa wakinunua magari wasanii, na unawaona pia namna gani ambavyo na wewe kwenye magari pia una uzoefu mzuri sana. Nataka nifahamu, msanii sasa hivi nataka apate gari nzuri, ukimwona msanii anaendesha gari fulani nzuri, gari zipi hasa ambazo kwa kuwashauri vijana wako na kutazama sasa hivi?
Ngoja nikwambie kwa nyinyi wadogo zangu wasanii. Sawa bwana, huwezi kumdharau mtu. Wasanii wote sasa hivi wana hela. Sio hali ya juu, sio hali ya chini. Lazima useme wana hela. Ukimwambia mtu mmoja ana hela, mimi ni mfanyabiashara, ina maana unaweka matabaka. Sasa hivi watu wote wana hela duniani. Maisha mazuri, watu wana enjoy, wana irafu, wana life maisha nini? Nasemaga life nini? Life maisha nini? You know, yeah?
Good. Life is good.
Life is good, some people they yes, congress, you know? Sawa? Kwa kila mtu ana life maisha. Hivi nini? Tuliongea nini? Umri umeenda. Nini?
Ejigo, au unasema nini?
Nini? Nyie wana habari, tulikuwa tunaongea nini? Weka live hapo waone mdogo wangu. Ni nini?
Maisha mazuri.
Maisha mazuri mabaya.
Life is good.
Life is good. Kwa hiyo watu sasa hivi wanafurahi.
Oh. Okay.
Kila mtu anatafuta maisha yake mazuri, wana enjoy nini.
Enjoy.
Hakuna ugomvi. Unaona mimi kaka yenu? Mimi nasemwa wewe. Mpaka nikiamka kwangu jioni, nikirudi nyumbani, niko hoi.
Sawa kabisa.
Niko hoi, nasemwa na kila mtu.
We ili sijui zamani ulikuwa hivi, sijui, lakini yote nayapokea na shiba yale maneno. Yaani nakuwa ni mpaka nimeyazoea na shiba. Yaani nisipoamka bila maneno mabaya, mimi siriziki. Lakini mtu mwingine hawezi ujue.
Eh.
Usifanye mchezo kuwa influencer, alafu kutokea yale maisha mtoto wa mtaani, dogo dogo center.
Eh. Eh. Eh.
Unajua mimi maisha yangu yalikuwa mtoto wa mtaani, dogo dogo center.
Mm.
Ndio maana time yote mimi niko vitani. So ninapoishi time yote mimi najua nikirudi jioni namshukuru Mungu. Sawa?
Sawa kabisa.
Kwa sababu watu wengi wako kimajaribu, watu wengi wako kiattention. Hakuanza ili ajue nini anachotaka alichoambiwa.
Okay.
Sijui mnanielewa? Yeah.
Doto, umeona baadhi ya comment za mashabiki baada ya Harmonize kwenda kanisani?
Mdogo wangu, haya maisha hata wewe ukiamua sasa kwenda kulala makaburini, comment zitakuja tu. Sawa? Comment zitakuja tu. Kwa hiyo ni vitu vya heri. Sikaenda kwa pasta kuchukua upako. Vitu vya heri. Hata mimi nataka vitu vile.
Yeah.
Nipunguzane na dhambi, niepukane na maneno maneno. Pale kwenye dini tofauti, dini haitaki. Mbona tukifa watu wote tunaenda kuzikana? Muislamu, Mkristo, wote tunasimama makaburini. Acheni bwana, hili jambo la kawaida. Mtu akiandika komenti zake, kashashiba ugali wake kwa mama ntilie, ugali njegere, ana bando lake la songesha, mwacha afanye anachokitaka. Lakini kwa mimi nisosoma, mwenye elimu, elimu dunia, elimu ya mtaani, mimi mwenyewe napenda mambo ya heri yale.
Sawa kabisa.
Nikienda pale naombewa, kama kuna kitu nikizidisha kibaya kipungue, kama nilikuwa nachelewa nyumbani kwangu kurudi niwahi kurudi, kama nilikuwa nina tofauti na mtu nisiwe na tofauti na mtu. Kaombewa pale mdogo wangu vizuri, jambo la heri. Harmonize una akili mdogo wangu, maisha ndo hayo. Popote unapojisikia we nenda, imadi amani ipo basi. Ni jambo la heri.
Tutegemee kukuona kwa Pastor Tony.
Hao wanaoandika ujinga ni wajinga tu.
Tutegemee kukuona kwa Pastor Tony na wewe pia.
Lazima nione influencer kaka yake.
Eh.
Dotto Magari na mimi nimekuja nachukua mawili matatu pale basi. Napata maji ya baraka na niombea mdogo wangu Pastor Tony, maisha yanaenda.
Lakini huenda inaweza ikawa ni baraka sana kwa sababu ulishawahi kukutana na Mwamposa na ukasema kwamba utaenda, lakini mpaka sasa hatujaona ukiwa karibu naye.
Hivi baraka sio uenda, ni baraka. Mdogo wangu acha maneno. Kila mtu ana mitikasi yake. Mimi niko busy na kazi zangu. Lakini nitapoona sasa muda wangu ule ngoja niupeleke huku nikaupunguze kidogo nikaugaie watu. Nitakwenda kokote mimi nakwenda.
Mbona kuna siku ulienda? Kuna siku ulienda kanisani?
Waache na habari watajua yote.
Ulikutana naye kwenye ile yeah, sure.
Sifanya biashara mkubwa yule.
Yeah.
Yule mwekezaji mkubwa kwenye nchi.
Okay.
Kwa hiyo kwanza akitembea ni baraka, ukikutana naye mtu kama yule baraka kubwa.
Okay, tunajua the way ambavyo Dotto uko busy na mitandao na una hekima sana katika hili. Na jana tuliona ile sitofahamu kati ya Hemedi pamoja na Lulu Diva. Wewe una maoni gani juu ya lile?
Jamani, tunarudi tena kule kule wanahabari. Kwenye maisha utakiwi kuyaona ya mwenzio. Wewe angalia mbele. Narudia tena. Kwenye maisha utakiwi kuangalia mwenzio, angalia mbele. Mimi kwa umri huu sitakiwi kuyajaji mambo ya wasanii wadogo zangu. Mimi nafurahia tu nikiona wameamka, yeye maisha yanaendelea. Hayo mengine yapo tu kwenye dunia. Mimi mwenyewe kwangu nagombana, nitamshangaa yule mdogo wangu kugombana na mwenzie. Mimi mbona kaka yenu kwangu nagombana kila siku.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni vitu vya kawaida tu, sio vitu vya kuweka kwenye attention, kuviwaza sana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maisha yetu yalivyo, ya Kiswahili, ya Kizalamu, ya Kindengereko. Au je kwenda kumhoji mtu hapa vizuri, amjamaliza kuhoji kama maiki, toa maiki zako hizo, kichwa, kichwa.
Mambo anachanganyaga kuna muda kweli. Eh. Mm.
Labda mizimu imemwijia. Kwa hiyo kila mtu
Mm.
TID mwanao, toto mdogo.
Bwana, mwacheni mdogo wangu bwana.
Yeah.
Eh,
Nyie wana habari mna maneno kweli. Hebu mwacheni mdogo wangu bwana, atafute riziki mbele ya safari jamani.
la mwisho bwana, watu wadogo zako bwana, hebu au maana wanasema ubatazari Tanzania pia umekuwa ni mwingi sana. Eh?
Mdogo wangu, hii dunia ina vitu vingi, si hivyo vingi mtaviona mbele.
Eh. Eh.
Si hivi tu.
Eh.
Tuombe uhai na maarifa na akili.
Sure. Mm. Eh.
Vingi mtaviona mbele, si vya Batazari. Nyie mmeona vya Batazari ndio vikubwa?
Eh, eh. Eh.
Kuna vikubwa tu mara hivyo mara mbili ya Batazari.
Mm.
Msiwe na haraka.
Mm.
Sawa?
Dunia bado kabisa.
Msiwe na haraka.
Mm.
Si wenyewe vijana mnasemaga dunia inaenda mbio. Wewe una miaka 22, 23.
23.
23, unaona? Huyu si mwanangu kabisa. Lakini mwanahabari ananioji baba yake.
Eh.
Nakukubali mwanangu, elimu yote. Ndio maana nakwambia wasomi nakupendeni.
Eh.
Huyu leo 23 ananisimamia mimi, babake ananioji. Si mwanangu huyu tena wanne.
Eh, eh.
Sijui unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo napenda elimu. Ina maana elimu ndio imemfikisha hapo.
Watu nanong'oneza hapa maarifa na akili tofauti yake ni nini?
Napenda mdogo wangu, very good. Sijui wewe unaonaje?
Eh.
Nisaidie na wewe. Vyote uniulize mie. Nijibie na wewe mwanahabari.
Maana soma ambalo unalitoa sana mitandaoni hili.
Nijibie na wewe mwanahabari. Vyote nitavijibu mimi, nitaviweza wadogo zangu.
Eh, eh.
Eti wadogo zangu nijibie na wewe mwanahabari.
Mm. La mwisho labda nini wa Tanzania sasa la kwako.
Watanzania nawapenda, tuendelee, umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu.
Mm.
Sawa, tuwe na amani ya kutosha kwenye nchi kama mnavyoona, kila mtu endelee na shughuli zake.
Mm.
Mama Samia 2025 mitano tena.
Mm.